Swadata kabisa mtazamaji, wanasema mbiu ya mgambo ikilia jua kuna jambo. Ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Kumbuka matangazo haya tunapeperusha moja kwa moja kutoka hapa katika chumba cha matangazo jijini Nairobi. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi na mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wairimu. Lakini kwanza kabisa tupate vidokezo. Rais Uhuru Kenyatta asema atawapa wakazi wa Mlima Kenya ishara ya kisiasa wakati ukifika. Kinara wa ODM Raila Odinga aendeleza kampeni zake Meru.
Nataka vijana wafanye kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wilbaro.
Huku Ruto akizidi kukita kambi Pwani, hii leo amekuwa kaunti za Mombasa na Kilifi.
And I want to give you my guarantee that the nominations will be free and fair.
Mshukiwa wa mauaji ya mwanariadha Agnes Tirop kuzuiliwa kwa siku 20 zaidi, huku wazee wa jamii ya Kalenjin wakifanya tambiko nyumbani kwa Tirop. Safi kabisa mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi na mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wairimu. Ziara ya naibu rais William Ruto katika kaunti za Pwani imeingia siku ya tano leo alipokutana na wagombea wa viti mbalimbali kutoka eneo hilo. Ruto ameahidi uteuzi huru na wa haki katika chama cha UDA alipozungumza katika kaunti ya Kilifi na Mombasa. Maria Mwacharo na taarifa hiyo kutoka Mombasa.
Katika siku yake ya tano ya ziara ya Pwani Jumatatu, naibu wa rais alianza kwa mkutano na wanasiasa tofauti tofauti wa chama cha UDA pamoja na wawaniaji viti tofauti tofauti. Madhumuni ya mkutano huu yakiwa kuweka mikakati ya kisiasa pamoja na kukita ngome ya chama cha UDA katika ukanda wa Pwani.
What UDA stands for, we have a mission, we have an agenda, we have a plan which each one of you, as I have explained to you, must understand, must appreciate, and must be the basis of your campaign as you run for the seat you are running for, whether it is MCA, Member of Parliament, Governor, Senator. It is on that platform. Violence must never be part of the equation of UDA. Violence will never be part of the modus operandi of this party. We want reason, not force. We want ideas, not hooliganism, to be the basis upon which each one of you will look for the candidature of UDA. I have said, any candidate that uses violence in UDA will be disqualified. Any candidate that uses violence will be disqualified. We do not want violence. Sisi hapana chama ya mawe.
Mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya akikashifu vikali na kupaka shombo azma ya gavana wa Kilifi Amason Kingi kwa kutaka kuunda chama kimoja cha wapwani wote kwa maslahi ya wapwani.
Paa si chama cha Pwani. Paa ni chama cha Kilifi na ni chama cha mtu mmoja ambaye alikaa na business people ambao wanaangalia mambo ya biashara ya baadaye katika county ili wa control zile business na tenders ambazo zinakuja. Hiyo ndio cha Paa ilizaliwa, na si chama ya Pwani, ni chama ya mtu mmoja Kilifi ambaye anaangalia hata kuwa katika kazi next election. Kwa hiyo ameangalia yeye akiwa yeye ndiye mwenye chama atakuwa anaweza kucontrol zile tenders na business katika county ili apate pesa zile alikuwa anapata sasa, aendelee kufanya nini kupata.
Naibu wa Rais William Ruto akiahidi kuwa zoezi la mchujo katika chama hicho litakuwa huru na la haki.
The nominations in UDA must and will be free, fair and democratic. There is nobody who will be given a free ride. There is no direct nomination going to nobody unless we have only one candidate. So we all agree that the nominations in this party, and I want to give you my guarantee that the nominations will be free and fair.
Mikakati iliyoangaziwa katika mkutano huu inatarajiwa kutumika katika kipindi cha kampeni pindi zitakapopamba moto, huku naibu wa rais akifululiza hadi kaunti ya Lamu atakapokamilisha ziara yake hapo kesho. Mariam Mwacharo, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.
Na tukiachana na hayo, kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amewataka viongozi wa Mlima Kenya kufanya kazi kwa umoja na kusubiri ishara yake kuhusu mwelekeo wa kisiasa ambao eneo hilo litachukua kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Rais Kenyatta pia amekutana na viongozi wa kaunti hii ya Kirinyaga akiwataka kufanya kazi kwa pamoja kabla ya sherehe za Mashujaa. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga, Kenyatta pia alipongeza miradi ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa na serikali ya kaunti ya Kirinyaga. Mkutano huo ulitangulia maadhimisho ya siku ya Mashujaa.
Kuna shule hapa ambayo sasa imezingirwa kwa sababu ya hii damu ambayo inajengwa. Hiyo shule tutakuja tuihamishe, tuipeleke pahali ambapo watoto hawatakuwa na shida. Tumesema pia ya kwamba mimi nitawajengea hospitali hapa karibu.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza ziara yake katika kaunti ya Meru leo akiwaahidi wakazi kwamba atafufua soko la zao la miraa katika mataifa ya Somalia, Tanzania, Kongo pamoja na nchi za Ulaya. Odinga amewakashifu wanaopinga mpango wake wa kuzipa jamii zisizojiweza shilingi 6,000 kila mwezi, huku akiahidi kwamba mradi huo hautakwama kama vile wapinzani wake wanavyosema. Odinga aliandamana na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ikiwemo gavana wa Meru Kiraitu Murungi, waziri wa kilimo Peter Munya, aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth pamoja na viongozi wengine. Odinga atakuwa katika kaunti ya Meru, Tharaka Nithi na Embu katika ziara yake ya eneo la mashariki ya Mlima Kenya.
Nilitangaza ati kwa sababu ya umaskini kuna jamii zingine hapa hawana mapato, hawana kazi. Kwa jamii ambaye hawana mapato, kila mwezi watapata shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Vijana mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono nione? Wanasema hiyo ni porojo. Hapana, hiyo si mzaha, hiyo ni ahadi. Ahadi ni nini? Ahadi ni nini?
Mnataka baba apiganie miraa, si ndio? Mnataka baba amalize wizi wa ng'ombe, si ndio? Mnataka baba apiganie vijana, si ndio? Kwa hivyo baba endelea, siendelee? Baba endelea, siendelee?
Najua kuna watu wanajaribu kuiba ardhi yetu hapa chini wakitumia mambo ingine, lakini tuliongea na president mwenyewe akasema hakuna ardhi yenu itaenda.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, mshukiwa wa mauaji ya mwanariadha Agnes Tirop Emmanuel Rotich ataendelea kuzuiliwa kwa siku 20 zaidi baada ya kufikishwa mahakamani hii leo. Anajiri huku wazee wa jamii ya Kalenjin wakifanya tambiko nyumbani kwa Tirop, kama anavyotuarifu Charles Kereka kutoka Eldoret.
Mshukiwa mkuu katika mauaji ya mwanariadha Agnes Tirop alifikishwa mahakamani leo. Emmanuel Rotich hata hivyo ataendelea kuzuiliwa kwa siku 20 zaidi katika kituo cha polisi cha Eldoret huku uchunguzi wa kiakili ukitarajiwa kufanyika.
Utazuiliwa siku 20 katika police station ya Eldoret Railways na utapelekwa upimo wa akili na utarudishwa tarehe 9 mwezi wa 11.
Rotich alikamatwa huko Mombasa Ijumaa wiki jana. Nyumbani kwake Agnes Tirop, wazee walikutana kufanya matambiko ikiwa ni pamoja na kumfinya kondoo wa kike mpaka afe.
Mila ambaye wazee walituonyesha tufanye, na hiyo ni mila ambaye inafanyika wakati mtu ameuawa.
Walitumia kondoo wa kike kwa kuwa aliyefariki ni mwanadada, hii ikiwa ishara ya kukemea na kuosha jumba hilo ili yeyote atakayeishi huko jambo lolote lisimdhuru.
Wazee wamefanya kimila, nasikia sasa tuko sawa.
Nyumba sasa ni salama, hata watoto wangu wanaweza ishi ama mtu yeyote anaweza ishi, hakuna sasa dosari.
Agnes Vincent Tirop alisema kuwa Agnes hakuolewa vile inavyofaa kwa mila na desturi ya jamii ya Kalenjin, kwa hivyo hawataki uwepo wa familia ya Emmanuel Rotich katika mazishi ya mwanao.
Kwa maana hata mimi sijui hawa, sijapeana mtoto, mtoto ni yangu, mtoto ni yangu, na wachakuja hata sijui wazazi yake, sijui hawa, hata nikikutana na hawa hawajui mimi, wachakuja mpaka compound yangu. Kwa hivyo asijaribu hata marafiki zake asijaribu kukuja mazishi.
Familia hii ya Tirop inasema hata ng'ombe wanaopangwa kuletwa na familia ya Rotich hawatawakubali.
We are not going to accept anything from those people. Either kwa mila ama whatever they do. For now, because we have not finished the nini, burial haijaisha, so burial haijaisha, tuko na shida na serikali, tunaambia hawa hatutaki vita zingine, hatutaki vita. Let the government make sure that the member of the other family asiingie kwa familia yetu during funeral.
Walimwaga maziwa yaliyokuwa kwenye mchanganyiko wa samadi ya yule kondoo na kukemea mauaji hayo.
Maziwa yote pamoja na mafuta tu. Mtu kuishi kwa hapo anakuwa mzuri. Kwa sababu saa ngine kama kukaa bure sasa namna hata kukaa mwaka moja bila kufanya hiyo mila, mtu akuishi nyumba. Sasa akafanya leo basi lazima akafanya nini? Akaishi.
Pia walimwangalia kondoo huyo katika matumbo yake kabla ya kuanza tambiko ili kuthibitisha yu buheri wa afya, kwa kuwa kungekuweko na dosari ingewagharimu wao kumrejesha au kumtupia mbwa kondoo huyo.
Sasa kabisa nataka kuona kama sasa hiyo mara akaonesa kitu mzuri, lakini kama kukuwa mbaya akarudi gari kuleta mbuzi nyingine. Kwa sababu mimi naona sasa kama wanakuwa mzuri, kama akukwama kukuwa mbaya kari tena akarudi kwenda kuleta ingine, na tena hapana kula hiyo sina na kwenda kutupia umbwa. Sasa hii kishakuwa mzuri.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, jina langu ni Charles Kerecha.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameomba mahakama ruhusa ya kurekebisha mashtaka dhidi ya aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich kwenye kesi ya ufisadi inayomkabili. Haji anataka kujumuisha kesi ya Rotich pamoja na ile ya aliyekuwa meneja mkurugenzi David Kimosop. Rotich, Kimosop na washukiwa wengine wanakabiliwa na kesi ya ufisadi katika ujenzi wa bwawa ya Arror na Kimwarer.
Certain things don't just happen.
Kwa naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Alexander Muteti pamoja na mwendesha mashtaka maalum Taib Ali Taib, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameiomba mahakama kujumuisha kesi za ufisadi za aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich na David Kimosop katika kesi moja baada ya kukagua faili za washukiwa hao. Kwenye kesi hiyo ya ufisadi, DPP anapania kupunguza idadi ya walioshtakiwa kutoka 18 hadi 9, kupunguza idadi ya mashtaka kutoka 40 hadi 30. Aidha, DPP anapania kupunguza idadi ya mashahidi kutoka 104 hadi 52. DPP anahoji kuwa kiini cha kujumuisha kesi hizi ni kurahisisha kazi ya mahakama pamoja na kuokoa wakati wa kusikiliza na kuamua kesi hizo.
DPP has not and is not applying for any adjournment, and everything that the DPP is doing, Your Honor, including this application for consolidation, is designed instead to make these matters proceed as quickly as possible.
Hata hivyo, mawakili wa Rotich na Kimosop wamepinga hoja ya DPP na kuapa kwamba watapinga ombi hilo. Mawakili hao wakiongozwa na Wakati wa Kigena anayemwakilisha Kimosop na Kioko Kilukumi anayemwakilisha Rotich walihoji kuwa DPP anachelewesha kesi hizi na kudai kuwa hii ni mara ya tano afisi ya DPP inajaribu kurekebisha mashtaka haya. Hoja ya mawakili hawa ilipingwa na waendeshaji mashtaka.
The accused persons themselves in number 18 of 2019 requesting the DPP to review their cases Especially in light of their offer to turn into prosecution witnesses.
Tisa hao wanakabiliwa na njama ya kupanga kupora kima cha milioni 5.8, kuingia kwenye kandarasi bila kufuata sheria, kulipia na kutoa bima kwa miradi ya ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer bila kufuata sheria. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Number 6, Esther Korir.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini zidi kusema nasi kupitia nambari ya rafa 22047 na tovuti pale kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya. Nitakuwa nasoma zile arafa ambazo zitakuwa zinaingia. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi.
You are watching TV47, the home of untold stories.
In simple terms, counterfeiting is the theft of intellectual property right. Counterfeit goods are goods whose intellectual property rights, such as trademarks, have been infringed or used without the authority of the owner. They are often known as fakes, duplicates or lookalikes in the layman's language. The Anti-Counterfeit is mandated to curb counterfeiting in Kenya. ACA draws her responsibility from the Anti-Counterfeit Act of 2008 that mandates her to enlighten and combat counterfeiting, trade and other dealings in counterfeit goods, devise and promote training programs to combat counterfeiting, coordinate with national, regional or international organizations involved in combating counterfeiting, and carry out inquiries, studies and research into matters relating to counterfeiting and the protection of intellectual property rights. ACA is protecting consumers by combating counterfeiting in order to safeguard the health, safety and prosperity of all. Fagia Bandia, Kenya, in support of the Big Four agenda and Kenya Vision 2030.
Oh, hi guys. Sorry, you found me 5 minutes before I started recording. But anyway, so most of you have been asking me why I started Lady CLC 19 with Joy Irungu. I have also had my own share of pain. I know how it feels to want to give up. This is basically here to speak hope and inspire somebody who's going through a rough patch, to tell them that they can turn their pain into power. Our guests are normally here to share their experiences so that you can know somebody else did it, so you can also come out of it stronger and better. Let me go to my recording and...
Karibu tena mtazamaji, tuzidi kusonga mbele. Huku mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Embu ukiingia siku ya sita leo, wagonjwa wengi ambao hutegemea hospitali za umma za kaunti hiyo wanahangaika kutafuta huduma za afya. Mwandishi wetu Kimotho Karanu ana mengi zaidi kutoka Embu.
Ni siku ya sita sasa tangu mgomo wa wauguzi katika kaunti ya Embu kung'oa nanga, wakilalamikia kukatwa pesa za kugharamia mikopo, kodi pamoja na pesa za malipo ya bima tofauti, ila donda kuu ni pesa hizo hazijakuwa zikifikia idara husika.
General, Embu County have not paid full salary for 4 months. This is an issue. This is a big issue.
Wagonjwa wamefurika katika hospitali dogo za kibinafsi licha ya hali ngumu ya maisha, huku asilimia kubwa ya waliolazwa katika hospitali tofauti wakihofia maisha yao.
Ukweli saa hii nimetoka Kianjokoma hospitali. Saa hii nimetoka Kianjokoma nikijua hii na shida yenye nilipata kufika hapo niliambiwa ondoka. Nikashindwa mtoto nipeleke wapi?
Mamia ya wauguzi wamekerwa na maafisa wa Wizara ya Hazina ya kaunti ya Embu kwa kuhusika kuwakata wafanyakazi pesa, ila pesa hizo hazijulikani zinaelekea katika akaunti ya nani.
Wauguzi katika mahospitali yetu, zile statutory deduction ambazo zinafanywa na serikali ya kaunti hazipelekwi mahali zinapaswa kuwa, na hiyo sio mzuri.
Tangu mwezi wa 5 mwaka huu, wauguzi wamekuwa wakipokea vitisho vya kuwafungia kupata mikopo ya benki, huku wengi wao pia wakipokea malalamishi kutoka kwa mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA kuwa hawajakuwa wakilipa ushuru.
Kujua ni kwa nini hauwezi kuwa unalipa mhudumu wa afya 13,000, haiwezekani.
Pesa zilizotolewa kulingana na lalama zao ila ni za miezi mitatu pekee, huku muungano huo ukishikilia wauguzi hawatarejelea kazini hadi kaunti ya Embu ishughulikie haki yao kikamilifu. Hali si nzuri, na sasa wakazi wameanza kutafuta matibabu ya bure popote. TV47 kutoka kaunti ya Embu.
Kutoka huko mtazamaji, kwingineko, viongozi wa kitaifa wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wamekashifu uongozi mbaya na kuwataka wananchi kukumbatia uongozi unaolenga huduma bora. Wamelaumu serikali kwa ukosefu wa kazi miongoni mwa vijana na baa la njaa nchini. Wakizungumza wakati wa hafla hiyo, walisema kuwa ni muhimu kuwahusisha wanawake pamoja na vijana katika mchakato mzima wa kuwachagua viongozi na kuongoza, wakitaja kuwa ufisadi, ubinafsi na siasa chafu zimepelekea kuwa na uongozi mbaya nchini.
And who is the best according to us voters? The one who gives 200 shillings or 500 shillings. Come on. Are we getting the right leadership? Public service governance is going out of the box and focus on service-centered governance, not politicians or political-centered governance. 24 round the clock. Ati nani atakuwa now the next pin of Coast, the next pin of Western region. Come on, Kenyans, we have to get away of this language.
The rich country where 48% of us live in poverty. We live in poverty because the resources are not utilized properly by the people we have given the responsibility. The corruption in this country is official. It's in government engineered. You have to budget money for corruption.
It is on this backdrop that the government developed a number of policies and documents that emphasize the importance of technology and innovation in achieving Kenya's strategic goals.
That digitization can help in the voting process. Voters do not need to be there physically.
But when you educate a population and you educate your young people, when you integrate good values when they're growing up and when they're getting educated, this is one of the solutions that we have to do.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, baraza la magavana nchini wametaka serikali kutupilia mbali mapendekezo ya tume ya mgao wa mapato nchini CRA wa kutoa shilingi bilioni 370 katika mwaka wa kifedha ujao. Magavana hao wameitaka serikali kuongeza mapato yao kwa asilimia 135 hadi bilioni 751. Tume ya CRA ilipendekeza mapato ya kaunti kubakia ilivyo sasa katika mwaka wa kifedha ujao, huku ikidai kuwa serikali haiwezi kutoa fedha zaidi kwa kaunti kutokana na hali mbaya ya uchumi kutokana na janga la korona. Hata hivyo, baraza hilo limethibitisha kuwa madaktari wengine kutoka Cuba wanatarajiwa kuwasili nchini kusaidia katika vita dhidi ya korona, huku magavana hao wakisisitiza kuwa madaktari waliokuja awali hawakuchukua nafasi zilizoweza kujazwa na Wakenya.
That recommends a non-increment of the county equitable share, which is 370 billion. To safeguard devolution and to ensure optimal implementation of the devolved functions by the county government, the Council of Governors proposes additional funding of Kenya shillings 381.45 billion, bringing the total allocation to counties to Kenya shillings 751.45 billion as contained in the council position. Is informed by the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020, which recommends that the counties be allocated not less than 35% of the revenue collected by the national government. We are currently in the second phase of implementation of the agreement of the provision of health services by Cuban specialist doctors. So far, the Ministry of Health has secured 75 Cuban doctors in various specialties.
Who have concluded the induction program at the Kenya School of Government. The doctors will be deployed in the counties from 25th October 2021. In order to meet the demand, more specialists will be sourced from Cuba and will arrive in the country in due course.
And I want to confirm to